Tunakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kibali na neema tumepokea kutoka kwako kufika siku ya leo.
Yesu Kristo.
Ni muujiza wa kipekee. Bwana, tumesimama mbele zako kwa lengo la kutangaza Injili. Tunakualika uwe pamoja nasi, kazi hii ni yako, sababu mwanadamu bila wewe ni kitu bure. Tunahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu aanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, kusudio la adui shetani lipate kunyamaza kimya, ili ujumbe upate kufikia kila mmoja na apokee, ili iwe mbamba yake kwa safari ya kwenda mbingu. Tuna imani ya kwamba utajitukuza kama Baba yetu. Tunaomba hivi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Tunaanza na nyimbo za wokovu namba 144. Sawa na kisima safi
Na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yake. Yesu amelifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Kama ndege awindwavyo, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri, lango nzuri la mbinguni, ili nami ili niingie humo kwa neema yake kuu. Ni ajabu, ni ajabu kubwa kweli, oh, alinisamehe yote juu ya rehema yake, nitapaenda kwa furaha. Imba Yesu, Yesu amelifungua lango nzuri, lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Asubuhi ya uzima nitafika, nitafika mulangoni kwa ajili, kwa ajili ya upendo nitapata kuingia. Yesu, Yesu amelifungua lango, lango nzuri la mbinguni, ili nami, ili niingie humo kwa neema yake kuu.
Tunashukuru Mungu kwa wimbo wa wokovu. Tunaenda kusikia wimbo wa waimbaji. Kwa mfano wa dunia tujifunze, hata mambo ya mbinguni.
Cha kujulisha ni wa taifa gani. Kwa mfano wa dunia tujifunze hata mambo ya mbinguni. Kila mtu duniani ana cheti cha kujulisha ni wa taifa gani. Kwa ufalme wa mbinguni kuna cheti ni wokovu iliyoandikwa kwa damu ya mwana-kondoo, na aliyeipokea anaitwa Mukristo. Maana ya jina hilo ni mutu wa Kristo, wa utawala wa Kristo, ni mwenyeji wa mbinguni. Watu wa taifa za